Mwaka 2015 niligombea ubunge wa vijana kupitia CCM. Kulikuwa kuna yule umimi ndani ya CCM katika mkoa wa Simiyu. Sikuweza kufanikiwa hata fomu yangu kufika kwa sababu ya makundi yaliyokuwepo. 2020 nilivyogombea kukawa tena kuna mpasuko tena. Ukienda kuomba kura kwa mtu anakuambia usihangaike, tumeshapanga safu. Kwa hiyo nikajikuta kwamba huu mkoa ni wa upangaji wa safu. Kwa hiyo alipotangulia marehemu Mzee Enoch mwenyekiti aliyepita mbele za aliyetangulia, nikasema mimi sasa nakwenda kuchukua fomu ya mwenyekiti wa mkoa. Kile kitu kiliniuma, nikasema kuna wangapi kama mimi wanaotamani kuwa viongozi bora, lakini upangaji wa safu unawazuia watu kutokuwa viongozi. Na namshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kuweza kuniamini kurudisha jina langu, na nimhakikishie tu kwa kura ambazo nimezipata za kishindo, mimi ambaye ameniamini na wananchi wameniamini kwa mkoa wa Simiyu, sitakwenda kumwangusha. Nitahakikisha chama hiki na kikimarisha vizuri kama anavyosisitiza, tufike kwenye mashina kusikiliza kero, tusimamie miradi. Yote hayo kama mwenyekiti wa mkoa nitakwenda kuhakikisha ninayasimamia vyema, chama kinasimama. Nitakwenda kuyafanya yale yote ambayo tulianza mwaka jana, na tutaendelea kutengeneza umoja ndani ya wana CCM ili wote washikamane wawe kitu kimoja, kwa sababu sasa tunatoka kwenye uchaguzi. Kitu cha kwanza ambacho nitakifanya sasa hivi ni kurudisha umoja wa wana CCM na kuendelea kuimarisha chini kwenye mashina, kuhakikisha wanachama wa viongozi wote wanashuka kwenye mashina kwenda kusikiliza kero za wananchi, kukiimarisha chama. Na tatu, tutaendelea na yale tuliyoanza kuyafanya mwaka jana, utekelezaji wa ilani, kusimamia utekelezaji wa ilani, kwa sababu Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameleta fedha nyingi sana za miradi ambazo hazijawahi kutokea kwenye awamu zote zilizopita. Kwa hiyo hizi fedha zote zinahitaji kusimamiwa vizuri, na sisi kama chama tutasimamia vizuri kuhakikisha yale malengo yaliyopangiwa kufanyika kwenye barabara, kwenye maji, zinafanya hizo fedha vizuri bila ubadhirifu wowote ule.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.